Tuanze za kitambo, tukuje za kisasa, we wacha siasa, oya twende sasa.
Mi Mkristo napenda kukatika, Sakiristo kangoma kameshika. Mi Mkristo napenda kukatika, Sakiristo kangoma kameshika. Kameshika kangoma kameshika, kameshika kangoma kameshika, kameshika kangoma kameshika, kameshika kangoma kameshika. Mi Mkristo napenda kukatika, Sakiristo kangoma kameshika. Mi Mkristo napenda kukatika, Sakiristo kangoma kameshika, kameshika kangoma kameshika, kameshika kangoma kameshika, kameshika kangoma kameshika, kameshika kangoma kameshika.
Asante, tuwapigie makofi. Wacha tukaribishe Sunday School memory verse. Memory verse. Sunday School. Memory verse, memory verse. Tuwapigie makofi. Sunday School wako na memory verse.
Church, Bwana Yesu asifiwe. Haya, hiyo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ya Sunday School, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Praise God once more. Kwa majina naitwa Shamala, tuko na memory verse. John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his
John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life."
Praise God. Praise God again. My name is Clifford and I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1, it says, Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with the promise.
John 10:14, it says, "I am a good shepherd."
John 10:14, it says, I am a good shepherd. Genesis chapter 1 verse 1, it says, in the beginning God created heaven and earth. Genesis chapter 1 verse 1, it says, in the beginning God created heaven and earth.
Luke 2:52, it says, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
52, it says, Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza. Philippians 2 verse 8, it says, Christ was humble, he obeyed God even on the cross.
Philippians 4:4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
The Lord always, and again I say rejoice. Boys. Philippians chapter 4 verse 13, it says, I can do all things through Christ who strengthens me.
John 11:35, it says, Jesus wept.
It says, Jesus wept. Isaiah 60 verse 1, it says, arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rise upon you. John 3:30, it says, Jesus must become more important while I become less important.
John 3:13, it says, Jesus becoming important when I become important.
John 3:16, it says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have an eternal life.
Genesis 1:1, it says, in the beginning, the heaven
Earth. Heaven and earth.
Send the light, send the light, send the light, oh Jehovah, send the light into my soul.
Send the light, send the light, send the light, oh Jehovah, send the light into my soul.
Send the light, send the light, send the light, oh Jehovah, send the light into my soul. Send the light, send the light, send the light, oh Jehovah, send the light into my soul. God bless you.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Asante, asante. Boys versus girls. Nani wameshinda? Nani wameshinda? Asante. Mwalimu atatupatia majibu. Mwalimu atatupatia majibu. Lakini walimu hao wamejaribu. Tuwapigie makofi. Asante, tunashukuru. Boy child ameinuka na ataendelea. Bwana asifiwe. Tukaweze kuendelea pamoja na itakuwa ni vizuri. Rehema na Jerry. Rehema and Jerry. Wacha watufungie hiyo kipindi. Rehema na Jerry. Tuwapigie makofi ndio hao. Tupatie mic hapo, ile inaongea vizuri.
Praise God. Praise God once more. Kwa majina ni Rehema. Tumejoin group yetu ya kuimba. If you're interested, youth, anyone, you're welcome. Zawadi. Zawadi, where are you? Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Mimi najua mkombozi wangu anaishi, anaishi, anaishi. Mimi najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Hey, najua mkombozi wangu
Unaishi, najua mkombozi wangu Yesu unaishi, unaishi. Mimi najua, najua mkombozi wangu ewe unaishi, anaishi, wewe unaishi, anaishi. Mimi najua, najua mkombozi wangu anaishi, anaishi.
Asante, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafasi hii nataka kupatia Deacon Kaigwa, alafu atatufungia hiyo kipindi, tuendelee ingine.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise God. Na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Wacha nichukue na hii nafasi kuwashukuru nyinyi wote ambao waliweza kuhudhuria sherehe yangu huko Nyahururu. Na pole sana, kwanza nijistaki, kuna wenye labda hawakujua. Naomba msamaha tukiwa na mama yangu hapa. Kwa hivyo mtusamehe. Mmekubali kutusamehe wenye hawakujua? Amekubali. Nashukuru sana kwa wale wote ambao walijitahidi kwa mali yao, fedha zao na mambo mingi sana kuweza kutoka hapa kwenda mpaka Nyahururu. It was not an easy journey. Na within a short time niliweza kupokea wageni wengi kwetu nyumbani na nikashukuru sana kuwaona. Sikuichukua for granted, nilijua kwamba that's a favor from God. Kama unaweza alika watu kwenyu in a period of 2 weeks na upate zaidi ya watu 50, hiyo ni kibali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi. Kwa hivyo naomba Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, mzidi kuwa na hiyo moyo ya kupendana, na hata si tukisikia mtu mwingine ako na jambo kama hilo, tutakuja tu. God bless you so much. Amen.
Asante, tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati wa kubarikiwa. Naomba kwa screen tuwekewe Matthew 23:23. Kwa screen kama unaweza weka Matthew 23:23. 23:23 Matthew. Bwana asifiwe. Matthew 23:23 inasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa maana mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani, hiyo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia yako inasema hivyo? Imesema kuna ingine inameza kumeza ngamia na kumeza mbu ama inzi.
Bwana asifiwe. Kwani hamjasoma hapo? Bwana asifiwe. Imekataa kuingia kwa screen, lakini iko hivyo kwa Biblia yako. Hii inamaanisha ya kwamba vile tunavyomtolea Mungu, kumeza ngamia, ngamia ni kubwa. Ukiambia umeze ngamia utaweza kweli? Lakini kumeza inzi ama mbu ni rahisi, si ndio? Iko na interpretation mingi, lakini wacha nikupatie interpretation moja yangu. Bwana asifiwe. Inamaanisha hivi, ukipata zaka, ukipata pesa kama 1 million, unastahili kutoa zaka pesa ngapi? 100,000. Hiyo ni kumeza ngamia ama ni kumeza inzi? Bwana asifiwe. Ukipata 2 million unafaa kutoa ngapi? 200,000. Uweke kwa account ama uweke kwa bahasha, uletee bishop hapa 200,000. Hiyo ni kumeza ngamia ama ni kumeza inzi? Bwana asifiwe. Ukipata 20,000 kwa zaka utaweka nini? 2,000. Hiyo ni kumeza inzi. Sijui kama munaelewa. Vile unavyopata mingi ndio ukifika kutoa zaka inakuwa na maswali mingi. Unakuwa na visababu mingi. Unataka kuitana komiti uulize hapa inaendaga namna gani. Lakini zaka is tithe, 10% of what you get. Bwana asifiwe. Hiyo inakuwa ngumu. Ndio Biblia inasema wengi wanameza ngamia. Ni vizuri tuwe waaminifu. Ukipata 100 million, si rahisi kuweka ngapi? Milioni 1. Hiyo ndio inamaanisha ngamia, kumeza ngamia. Lakini kuweka 20,000 kwa bahasha, hiyo ni rahisi. Lakini Mungu anatuambia kwamba tukaweze kumheshimu. Zaka sio kutoa unatoa, unalipa. Bwana asifiwe. Zaka ni kulipa, unalipa, sio kutoa unatoa. Usitoe, usiseme umemtolea Mungu wakati umetoa zaka. Hiyo ni kulipa, umelipa. Bwana asifiwe. Hiyo ni mafundisho ya siku ingine. Lakini wacha tukaribishe bishop akaweze kupokea zaka na sadaka zetu na dhabihu zingine zinaweza kuwa katika nyumba ya Bwana. Tumpigie makofi. Karibu.
Fanya research yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumeza ngamia na hiyo ingine, hiyo maneno ni ngumu sana. Tutahitaji tutafute uchunguzi tujue. So wasomi tuende tutafute. Let's go seek and come. God bless. God bless Chama. God bless. Monica, God bless. God bless. God bless my brothers. Tuje tubariki Bwana na mali yetu, zaka, sadaka. Kama pesa yako iko kwa simu, namba ni hiyo hapo, utume 400 222, alafu account number ni hiyo, tuweke, usiwache hiyo hash, ni sehemu yake. Amen. God bless. Binti, God bless. Karibu. Zaidi.
Bwana makofi sana. Tukaribisha mzee Kinyua aje atuombee kwa zaka na sadaka.
Baba na Mungu wetu, tunakushukuru adhuhuri ya leo na siku hii njema ambaye Bwana umeifanya ikaweze kuwa siku ambayo imekubalika mbele zako. Tumeingia katika nyumba hii yako na Bwana, hatukuingia tukiwa mikono mitupu, lakini Mungu wetu tumeingia na sehemu na baadhi ya baraka ambazo umetubariki nazo. Tumeingia na sadaka, tumeingia na zaka, tumeingia hata na shukrani. Baba, tunakuomba ya kwamba ukaweze kuzipokea na zikaweze kuwa manukato mazuri mbele zako. Wacha sadaka hizi sikanene mema juu ya maisha yetu na juu ya maisha ya kila mmoja ambaye amenyoosha mkono wake na akaweza kukutolea. Kuna wengine Mungu hawakukutolea kwa sababu ya kukosa na pengine kwa sababu ya kutojua. Bwana Mungu, tunaomba katika maisha ya kila mmoja ukaweze kumsugumukia na Bwana tukaweze kuona uzuri wa kutoa kwa sababu ya kazi yako. Nazo hizi ambazo tumezitoa Bwana, tunataka kuzibariki, tunataka kuzitakasa. Ile kazi ambayo inaenda kufanyika kwa hizi pesa Bwana ikaweze kuwa kwa utukufu wa ufalme wako Mungu. Fungua madirisha ya mbinguni, milango ya mapato yetu ukaweze kuyapanua, na Bwana tukaweze kuona baraka zako mingi katika maisha yetu. Tumeomba siku hii ya leo Bwana, kama vile tumeishi Bwana, ukaonekane katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen.
Bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship Him.
Once again, bow down.
Bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship Him.
Let's go. Consuming fire, sweet perfume, His awesome presence fills this place, for this is holy ground. So come, let's bow down.
Consuming fire, sing.
Consuming fire, sweet perfume, His awesome presence fills this place, for this is holy ground. So come, let's bow down.
Bow down, bow down.
Bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship Him.
Worship, asante. Asante, tuwapigie makofi wanapoketi. Asante, tumetubariki sana na praise and worship. Wakati huu acha tusikie matangazo from Deacon Francis Kaigwa. Tumpigie makofi katuletee matangazo. Karibu.
Bwana asifiwe. Hebu semeni amen. Asante. Nimesimama kuleta matangazo kama yalivyo kuanzia sasa na kuendelea. Na itakuwa mzuri tukisikiza. Kuna Laborers with Christ shilingi 100. Tunauliza Elder Madikono Molo atapita hapo kando, utapatiana hiyo shilingi 100. Tuesday kuna Bible study hapa kanisani kuanzia saa 12 hadi saa 1:30. Wednesday kuna Women Fellowship kuanzia saa 8 hadi saa 10. Thursday kuna Home Fellowships. Friday kuna maombi hapa kanisani kuanzia saa 12 hadi saa 1:30. Saturday vijana wote, youth and teen, wako na fellowship hapa kanisani kuanzia saa 11 hadi saa 12:30. Maushirika yetu yatakuwa hivi: Kasarani wataenda kwa Mrs. Kennedy, Njiru East wataenda kwa Mr. and Mrs. Kariuki, Njiru West wataenda kwa Mr. Ama kwa Mama Peter Rona, Junction wataenda kwa Mr. and Mrs. Deacon Mwangi, Kamatuto wataenda kwa Mr. and Mrs. Wycliffe, Chokaa kawaida. Hiyo hakuna haja ya kutangaza tena. Kama ulikuwa last week hapa, last Sunday hapa, last Sunday but one, hiyo ingine, Tulisema ni kwa nani? John Ian. Asante. Bishop amesema ataungana na nyinyi. Ruai watakuwa kwa Mr. and Mrs. John Maruni. Sijui kwa nini wamerudia. Bishop umerudia, lakini iko sawa. Hata last nini Thursday mlikuwa kwa Mr. and Mrs. John Ian, na hii ingine bado mtarudi huko. Anyway, tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Tukienda kwa maidara zetu siku ya leo tuko na departmental meetings. Kwa hivyo idara zote mnaulizwa mkaweze kubaki, mkaweze kujadiliana. Tukienda kwa idara ya wanaume ni kwamba tarehe 10 ambayo ni coming Saturday, wanaume wote watakuwa na maombi hapa kanisani ambayo wanaita breakfast meeting for all men. Hebu wanaume wote wameoa, Hebu simameni. Saidia akuishingi wanaume wameoa. Bas. Bishop, we have a very big team of men. Hebu pigieni wanaume wetu makofi. Haya, mnaweza kaa. Kwa hivyo tunaulizwa sisi wote tumesimama na wale wengine tutaona. Tunaulizwa ya kwamba siku ya Saturday tafadhali muweze kuhudhuria hii maombi ya asubuhi, na kulingana na chairman wetu mmetayarishiwa breakfast heavy, si ndio Johnian? Thank you. Karibuni sana hiyo siku. Tukaweze kuomba kwa pamoja. Siku ya tarehe 25 mwezi huu wanaume wako na GM ama viongozi wa wanaume wako na GM katika kanisa la Spring Valley. Kwa hivyo viongozi wajiandae kwa sababu ya hiyo. Tarehe 28 mwezi wa 8 wanaume watakuwa na conference katika kanisa la Pefa Dandora Phase 4. Wanaume mjiandae kwa sababu ya hiyo conference tarehe 28 mwezi wa 8. Wanaume wote mnaulizwa mkaweze kubaki kama vile nilikuwa nimetangaza, kwa sababu siku ya leo mko na mwalimu wenu ambaye ataendeleza masomo. Kwa hivyo wanaume msiende nyumbani, tafadhali mkaweze kushiriki katika hiyo mafundisho. Tukienda kwa idara ya wamama, coming Wednesday tarehe 7 mtakuwa na maombi katika kanisa la Chokaa Cathedral. Wamama wote mnaulizwa mkaweze kuhudhuria maombi katika kanisa la Chokaa Cathedral. Tarehe 17 mwezi huu wamama watakuwa na come together hapo hapo tu kanisa la Chokaa Cathedral. Kwa hivyo mama wote mnaulizwa mkaweze kuhudhuria. Tena tangazo lingine ni kwamba wamama mnatangazia kwamba muendelee kujiandikisha ama kurejista kwa sababu mwezi huu wa 5 ndio mwisho wa kujiandikisha. Tarehe 16 hadi tarehe 22 mwezi wa 6 itakuwa wiki ya wamama. Wamama mko kwa nyumba? Hebu simameni kidogo wamama. Yes, a very big team wamama. Mnaulizwa ya kwamba wiki yenyu inaanza tarehe 16 hadi 22 mwezi ujao wa 6. Mnaweza kaa. Asanteni. Tukienda kwa idara ya vijana, mnaulizwa registration yenu ama kujiandikisha bado inaendelea na ni shilingi 100. Kwa idara ya watoto tarehe 18 mwezi huu walimu watakuwa na GM katika kanisa la Omega, na pia watoto mnaulizwa ya kwamba muendelee kurejista na shilingi 50. Kwa hivyo wazazi mnaulizwa ya kwamba mkapee watoto shilingi 50 ya kujiandikisha. Matangazo mengine ni haya. Kila asubuhi kuanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa tuko na morning devotion ama maombi hapa kanisani kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 1 asubuhi. Kwa hivyo mnaulizwa mkaweze kushiriki katika hayo maombi na itakuwa mzuri. Matangazo mengine ni haya, very special, a summary of the above, ya kwamba Saturday ya kwanza ya kila mwezi, Saturday ya kwanza ya kila mwezi hapa kanisani tutakuwa na baraza ya Cathedral. Cathedral baraza itakuwa Saturday ya kwanza kuanzia saa 8. Na hiyo inahusisha viongozi wote wa maidara, wa maushirika na wengine. Kama unajua wewe ni kiongozi mahali popote, right? Mnaulizwa mkaweza kuhudhuria. No, I believe ni kwa maidara ni chairman na secretary na treasurer. Ndivyo? Bishop. Inakuanga hivyo hiyo kansa yako? Yeah? Bas, Bishop atatangaza hiyo vizuri.
Saturday ya pili kutakuwa na men breakfast. Kwa hivyo hii ni ya wanaume. Saturday ya pili, kila Saturday ya pili ya mwezi wanaume watakuwa na men breakfast hapa kanisani. Saturday ya pili bado evangelism, kutakuwa na evangelism every second Saturday. Kutakuwa na evangelism kuanzia saa 8 hadi saa 10. Kwa hivyo mnaulizwa ya kwamba kama wewe una evangelism ama uko na hiyo mwito, lakini sisi sote tumeitwa kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo tunaulizwa ya kwamba second Saturday tutakuwa na evangelism ambao utahusisha door to door evangelism. Saturday ya 4 kutakuwa na class ya NPBC ambao director yake ni Elder Mororo, na kama last Saturday ya mwisho wa mwezi wa 4 tulikuwa na class hapa, na wale wote walidefer tunaulizwa tuendelee na masomo. Si vizuri kudefer, ni vizuri kusoma. Tangazo lingine ni kwamba kutakuwa na revival meeting ambayo bishop akisimama atatutangazia. Tangazo la mwisho, council meeting ambayo nimetangaza yenye itakuwa next month itakuwa tarehe 7 2025 June kuanzia saa 8. Matangazo ni hayo, na kama kuna yenye labda nimeskip, sidhani kama nimeskip, Bishop atawatangazia akisimama. Asanteni kwa kusikia.
Asante, tumpigie makofi. Asante, Bwana asifiwe. Naomba tusimame, tusimame, tusimame tu mahali tuko. Tusimame tu, jinyoshe kidogo. Weather imekuwa ingine. So ni vizuri ujinyoshe kidogo, tunaelekea kulisikiza neno. Na sawa, unaweza keti. Bwana asifiwe. Nataka kuchukua hii nafasi nikaribishe Reverend Mary atuongoze kutoka hapo. Tumpigie makofi. Karibu. Amen, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko down. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka saa ile nitasikia yenu ni iko juu ya yangu. Bwana Yesu asifiwe. At least hiyo ni heri. Sasa hiyo practice ni mzuri. Twende gia ya mwisho sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nzuri. Tunashukuru Bwana. Si tumshangilie huyu Bwana jamani. Ukiwa tu kama hujawahi piga vigelegele, si upige tu kwa ajili ya huyu Bwana. Piga vigelegele kwa ajili ya huyu Bwana. We worship you Lord. Tunalibariki jina la Bwana kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Kwa wageni wote karibuni sana. Baada ya ibada usiwe na haraka ya kwenda. Kijana wetu Mbogwa mdogo, karibu sana. Ulikaribishwa ama ni mimi nakukaribisha saa hii? Oh, sawa. Sawa, karibu sana. Asante kwa kuleta mgeni. Ukae pamoja na yeye juu unajua hata umesahau mambo mengi, ukumbushwe, si ndio? Asante. Ninashukuru Bwana kwa ajili ya kuwaona nyote katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Ni vyema kuwa katika nyumba ya Bwana. Mama Faith, karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Karibu sana, umepotea kidogo lakini tunashukuru Mungu kukuona. Dada yetu Bendeta anaitwa nani? Ule Mama Brown. Mama Brown nyuma yako Magdalene. Hebu niguzie huyo ako nyuma yako Brown. Mam, simama tu useme Bwana asifiwe. Sema tu Bwana asifiwe. Amen. Asante kukuona kwa nyumba ya Mungu ni vyema. Bwana awabariki nyote. Mama Manu anajifichanga sana, saa ingine aongeangi sana. Mama Manu uko wapi? Mpaka saa ingine anauliza Mama na Manu alikuwa church. Mama Manu ako? Mama Manu simama tu sema Bwana asifiwe. Asante. Bwana awabariki sana. Ni vyema kuwa katika nyumba ya Bwana. Tumebarikiwa siku hii ya leo kwa sababu tuko mahali panapofaa. Asubuhi ya leo nilianza na kusema ya kwamba tunashukuru Mungu kama jamii ya Nyamai Ya kwamba Mungu ametuongeza mshirika mwingine mpya. A very brand new mshirika na member of the family, and we bless the name of the Lord. Hatuchukui jambo lolote kuwa kawaida. Ninakumbuka nikiwa mahali ambapo nilimpeleka mara ya kwanza, kulikuwa na a lot of bad information. Mpaka nikaambia Mungu, hizi zote nina cancel kwa jina la Yesu. Na nikasema huyu ataishi na huyu ataona, ataendelea na tutamuona na atatuona na atahubiri Injili kwa sababu ni bishop. So our bishop number 2 has come and we bless the name of the Lord. Tunashukuru jina la Bwana. Jambo lingine ni kuwakumbusha tu ya kwamba leo ni siku yetu ya departmental. Siku yetu ya departments. Kwa hivyo wakati wanaume wale wote nimeona jamani, mkubali kubaki kwa huo mkutano wa department. Wanapandanga hapa juu. So hata kama hujui, ukitoka nje zunguka tu upande hapa juu. Ukutane na wanaume wale wengine, muambiane mambo. Saturday nimewahi hudhuria hiyo prayer breakfast yao moja, na inakuanga ya nguvu. Wale wanaume mnakosa hiyo prayer breakfast. Na leo sijasikia wakikaribisha vijana wa kiume wakubwa. Kwani chairman uliacha kukaribisha akina Saba na akina Wambua? Vijana wale wakubwa walikuwa wanakaribishwa. Sijui leo kama imebadilika, lakini John Ian anasema mkuje. Wambua, kama kuna kitu mna miss ni hiyo prayer breakfast. Inakuwa ya nguvu. Nilikuja na nikabarikiwa sana. So wanaume wote ambao wameoa na vijana wetu wa kiume wakubwa, akina Kamau, Kamau ameanza kuwa mkubwa. Vijana wetu wa kiume ambao wamemaliza form 4, si ndio Devi? Na akina Sam, si hao ni, ama si hao, si ndio hao Jonian? Ebu vijana wetu wa kiume wale wamemaliza form 4, wako college, wako kazi, wasimame. Ebu simameni. Vijana hawajaoa lakini ni vijana wakubwa. Just stand on your feet. Wanajijua wao ni vijana wakubwa. Ebu kimbieni hapa. Unajua hii ndio inatufanya tufurahi, tujue we have the tomorrow's church. Kujeni hapa Deno, just come. Raphael, I can see you. Thank you. Kujeni hapa. Come here. Come here, come here. The boy child. Hatutasahau the boy child again. We want them to be active in the house of the Lord. Si tuwapigie makofi kanisa jamani. Ebu angalieni vile tumebarikiwa. Just look and see how we are blessed. Ebu angalieni vile Bwana ametubariki. Nani anasema hatuna future? Wow. Jonian, are these the young men you want? Ebu kuja. Kimbia hapa chairman wa wanaume. Sasa nataka wakaribishe officially. Na mkikaribishwa muni let down hata mmoja.
Vijana, habari zenu? Mko fiti? Tukutane second Saturday. Mtakam? Mtakam? Sawa, asante. Tunafika ngapa 6. From 6 asubuhi ya mapema. Tunamaliza 8. Kuna mafunzo na kuna food. Siko poa? Eh? Date ni second Saturday. That is the coming Saturday. Siko fiti? I think ni more.
Director Paul, unaona watu wako? Unawaonanga asubuhi? Wengi. So wale hamkujangi asubuhi, asubuhi kuna kuwa na ibada ya vijana. Si ndio Wambua? Si wakaribishe kwa hiyo ibada ya asubuhi.
Bwana asifiwe. Tufike Sunday saa 2.
Mfike Sunday saa 2. Mkifika tu muone Wambua, muone Sami, muone Deno, mtakuwa mmefika. God bless you. Tunawapenda and we are praying for you. God bless you. You can have your seats. Situwashangilie jamani. Ni watu wa nguvu. This is our tomorrow's church and we are proud of them. Sarafi, si umeona mavijana wako? Tunashukuru God. So, asante kwa hiyo. Ile ingine labda ni kusema tu fellowship ya Chokaa. Chokaa, Chokaa mnatuangusha. Nduta, Tuta Bwana asifiwe. Ulihama Chokaa? Hebu simameni watu wa Chokaa wote. Watu wa Chokaa wote simameni. Bishop simama juu ninaona umeanza kujiunga na Chokaa. Ala, hiyo fellowship yetu ni ndogo hivi. Chokaa, Chokaa. Mwende ako wapi? Simama wewe ni wa Chokaa. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Karo. Karo alienda wapi? Karo ni wa Chokaa. Na nani? Esther. Esther ako wapi? Esther ni wa Chokaa. Esther ni wa Chokaa. So, kesho watu wote wa Chokaa, uniambilie yeye Eliza ameenda kunyonyesha. Uniambilie yeye kesho tukutane sisi zote kwa Jonian, hata sisi tutakuja. Oh, Thursday. Thursday, siku ya fellowship. Baba Peter, Mama Peter, tukutane kwa Jonian. Na Bishop ufikie Baba Joy Gerard, umkaribishe, tukutane kwa Jonian. Thank you so much. Mwende umesikia? Kwa Jonian tukutane huko. Thank you. God bless you. So wakati huu tusimame tu kwa miguu yetu. Tusimame tu kwa miguu yetu. Tumesikia mambo mengi. Ya mwisho na si ndogo, hebu salimia watu wawili ama watatu. Unajua kuna mtu aliingia hapa na hajasalimiwa, na umpatie hug kama ni huggable, na umpatie smile. Hebu mpatie smile. At least msmailie tu. Unajua anaweza kuwa alikuwa na stress na hiyo ndio itamaliza stress zake. Salimia mtu, salimia mtu. Maboys nataka kuona mkisalimiana. Joshua sioni ukisalimia. Joshua nataka kuona unasalimia watu. Salimia watu. Salimia watu. Haya. Hiyo ni ya mara ya ngapi kusalimiana? Ya tatu. Sawa. Sasa tusimame. Tukiwa tumesimama hivyo, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia baba in the house, na yuko hapa, and ninajua ya kwamba Mungu amemuandaa kwa ajili ya kile anataka tusikie siku ya leo. So tuweze kuweka mikono yetu pamoja. Akija atatukaribishia another bishop in the house, atatujulisha kwake na itakuwa ya baraka. Let us clap to the Lord. Goja. Goja. We are not clapping to this man of God. We are clapping to the Lord ambaye amempeana. Ebu, let us clap to the Lord as we bring the man of God in the house.
Power. Hiyo ni mzuri, lakini lazima mniombee sana. Maombi inahitajika sana kwa sababu hapa si rahisi sana. Hapa ni ngumu kiasi. Maneno inapoteanga mtu akisimama hapa. Pola maje. Inaendanga. But all the same, tunashukuru Mungu kwa neema ametupea. Si tumshangilie sana. Tumshangilie sana, sana, sana. Amen. Tumuongezee shangwe nyingi tu. Tunashukuru Mungu kuwa na mchungaji mtumishi wa Bwana Bishop Dedan kwa hapa ni wa kanisa letu la Rongai, na Bwana atatengeneza njia. Ya pili ni kwamba tuna hiyo tarehe 7, si 7 6, hiyo yetu ya council. Ni tarehe 6 ama 7 hapo, 7. Hiyo Jumamosi ya kwanza ya June. Tungeomba viongozi wote waje. Viongozi wote, kwa sababu tungelipenda tufanye ka training kiasi, ka training ka kutusaidia kujua kidogo uongozi, vile tunapaswa kufanya, kuenenda, kutenda, kukua, ili tusiangushe kazi ya Bwana, kwa maana tukiangusha kazi tuna sababu ya kutuongwa viboko, si kweli? Na viboko si tamu. Kwa hivyo ili tupone, viongozi wote tuje tu, let's be there to take about 2 hours or 1.5 hours, alafu tumalize. Lakini tutafundishwa kitu cha kutusaidia kwa uongozi. Hiyo ni hiyo. Ile nyingine ni kwamba hiyo Jumamosi ya pili kama hii sasa inakuja, si ndio ya pili, Tunataka to engage injili ya Bwana. Wangapi wanajua the Great Commission? Nisemaje? Go ye? Mlisahau lakini mtajikumbusha. Tungelipenda kila mmoja wetu leo mwaka huu, Bwana tusaidie, tuletee Bwana mioyo mitano. Everybody, how many souls? 5. Je, ya kufanya hivyo tumezungumziana kwa council yetu jana na tukasema every second Saturday, unless tu kuna harusi, kuanzia saa 8 mpaka saa 10, 2 hours only, tutakuwa tunaenda. Tunataka kila mmoja apate ile inaitwaje, reflector jacket, eh? Imeandikwa hapa nyuma. Jonian alikuwa anatushughulikia hiyo. Jonian yuko hapo. Inaandikwa hapa nyuma Njiru PEFA Branch Cathedral, hapa mbele Evangelism Team. Evangelism Team. Si unajua hata hiyo peke yake inahubiri. Hiyo inazungumza. Kwa hivyo tunataka kila mtu akuwe na hiyo. Tukienda watu 100 tugawanye watatu watatu, hizo ni groups ngapi? About 30 groups. 30 groups tuna uwezo wa kufanya revolution kubwa kwa ufalme wa shetani na kuvunja vunja nira ambazo wamewekea watu wa Mungu. How many are ready for that? How many are ready for that? How many are ready? Tunataka tuifanye sana kwa sababu hiyo ndio tutalipiwa. Hizo ndizo baadhi ya vitu tutalipiwa mbinguni na Mungu tukisha kufika kule, na si tu huko mbinguni, in fact hata hapa. Hapa tutaanza kulipiwa hapa. So asanteni, we can take our seats. Nataka to dedicate watoto wa Elizabeth mbele za Bwana. Eliza walete tu. Mchungaji kujeni, let's dedicate them to this daughter. Kuja tu haraka. Tutahubiri ile ya radio leo. Ya radio inakuanga 10 minutes, 15 minutes. Alafu tutamaliza. Ya radio ni fupi. Ya walete tu, walete. Let's dedicate them to the Lord kwa sababu ni vizuri. Kujeni tu wazee na wachungaji. You just do it quickly. You just do it to the Lord. Kwa madhabahu haya ni kuzuri hapa. On this altar it's good. Kujeni, come. Come pastors, bishop come. Tumishi come. Tunataka tuombee watoto hawa wa Eliza. Mzee anaweza kupatikana Sunday. Hii. Next month. Oh, anaendanga nje. Basi mwambie pastor anataka kumuona church. Okay. Tunataka tuanze na mkubwa. Mkubwa ni huyu. Wewe unaitwa nani? Ulisahau jina? Okay, sawa. Alisahau tu. Si tunamwamini Mungu. Watoto kuwekwa wakfu ni mapenzi ya Bwana, ni neno la Mungu, na kwa hivyo ni wajibu pia. Eliza, ni wajibu uhakikishe kanisani ndio mahali makao yao makubwa iko. Chakula, neno la Mungu liwe key kwa maisha yao. Wewe ukule na wao wakule ili washibe, na vile vile wafundishe njia za Mungu na uhakikishe wamekula na wamelala vizuri na wameenda shule. Waambie mzee, hiyo ndio kazi ya kukuwa mzazi. Na Mungu anataka mzazi mzuri, sio mzazi mbaya. Kuna wazazi wengi wabaya na Mungu hataki wazazi wabaya. Wazazi tulio hapa tuelewe wajibu wetu kulea watoto tunatoa kwa Mungu, tunapewa na Mungu. So we want to receive these children in this house of the Lord, dedicate them, commit them to God and believe the Lord. Wekeni mikono.
Anaitwa nani? Korgin. Bwana wetu, asante kwa ajili ya Korgin, tunamwombea. Mikononi mwako tunamkabidhi na kukuuliza, e Bwana, awe mtoto wa kupendeka, awe mtoto wa kukaa kwa nyumba yako. Tunampokea hapa kwa jamii hii yetu ya PEFA Njiru, na tunakuuliza Bwana, umbariki, umtunze, umchunge, aungane na watoto wale wengine kujifundisha neno lako, kutembea na wewe, kukupenda wewe na kukuabudu. Tunaomba kinyume na shetani na magonjwa na maradhi na kila adui uleta, yote ishindwe, yote iangamie na yote itoweke kwa jina la Yesu. Bwana wetu na Mungu, umguse, umkomboe, umshindanie, umsimamishe na umpe afya nzuri, development nzuri. E Bwana, tunakuamini ya kwamba atakuwa mtu atakayekaa katika nyumba ya Mungu akinena utukufu wa Bwana na akiheshimu jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mshika tu, ninajua ataleta fujo, anakaa. Anaitwa nani? Tyler Queen. Tyler Queen. Huyu ni Tyler Queen. Bishop Kyla Queen. Dedan, Bishop Dedan.
Baba wa mbinguni, ni asanti kwa sababu ya Tai Queen ambaye ni mtoto umebariki jamii hii. Mfalme wa wafalme, baraka hizi zinatoka kwako na baraka za Mungu hazileti majuto. Tuna dedicate huyu mtoto kwako, mfalme wa wafalme, tunapoomba ya kwamba anapokuwa katika kimo pia akuwe na hekima na kumcha Bwana. Twamzingira kwa damu ya Yesu. Tunaombea wazazi hawa, mfalme wa wafalme, kwa sababu wazazi wana majukumu ya kuraise a generation for Jesus Christ. Naomba ya kwamba watoto hao watakuwa wakikupenda mfalme wa wafalme na kuwa watumishi wako. Pe wazazi, mfalme, hekima, wape resources za kushughulikia hawa watoto, hawatapungukiwa na chochote kwa matumizi yao na kwa masomo yao. Asanti kwa sababu mfalme umebariki, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi tumeomba kushukuru. Amen. Amen.
Amen. God bless. Sawa sawa. Oh, okay. Sawa. Asante. Sawa. Pastor Paul, let's preach for 15 minutes with you, and it shall be well. We thank you, God, for being here, and we pray for your presence, your power, your touch, your anointing. Us, we are only vessels. You are their source. God our Father, we call you to lead us, to guide us, to empower us, and to just make us of great use for your honor. We thank you and adore you. In the name of Jesus, we do pray, giving thanks. Isaiah chapter number 59. Let's turn there. Isaiah chapter number 59 is Isaiah chapter number 59,
Isaya mlango wa 59
verse 1, the Bible says, verse 1, the Bible says,
mstari wa kwanza, Biblia inasema,
"Behold, the Lord's hand is not shortened,
hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa,
that it cannot save, nor his ear heavy that it cannot hear."
wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
The reason we have problem with us fighting like God doesn't hear
Sababu tunayo ya kupigana kama Mungu hasikii
is found in verse 2, 3, 4, 5, 6, 7.
inapatikana katika mlango wa pili,
Mstari wa pili, wa tatu, wa nne,
mstari wa pili, 3 na 4.
kuteremka chini.
And verse 16,
Mstari wa 16,
verse 15, let's begin 15.
tuanzie mstari wa 19, 15.
So truth fails, and he who departs from evil makes himself a prey.
Kweli haipatikani popote, na yeyote aepukaye uovu huwa mawindo.
Then the Lord saw it, and it displeased him
Bwana alitazama naye akachukizwa
that there was no justice.
kwamba hapakuwepo haki.
He saw that there was no man and wondered that there was no intercessor.
Aha, aliona kuwa hakuwepo hata mtu mmoja, akashangaa kwamba hakuwepo hata mmoja wa kuingilia kati.
Therefore, his own arm brought salvation for him,
Hivyo mkono wake mwenyewe ndio uliomfanyia wokovu,
and his own righteousness it sustained him.
nayo haki yake mwenyewe ndiyo iliyomtegemeza.
For he put on righteousness as a breastplate
Alivaa haki kama diri kifuani mwake
and a helmet of salvation on his head.
na chapeo ya wokovu kichwani mwake.
He put on the garments of vengeance for clothing,
Alivaa mavazi ya kisasi naye alivaa mavazi ya kisasi
and was clad with his zeal as a cloak.
naye akajifunga wivu kama joho.
According to their deeds, accordingly he will repay
Kulingana na kile walichokuwa wametenda ndivyo atakavyolipa
fury, fury for his adversaries,
ghadhabu kwa watesi
recompense to his enemies.
wake na kisasi kwa adui zake.
Coastlands he will fully repay.
Atavilipa visawasawa na wanavyostahili.
I want to speak from verse 19.
Nataka kunena kutoka mlango wa 19.
So shall they fear
Aha.
the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Soma hiyo.
Kuanzia magharibi watu wataliogopa jina la Bwana, na kuanzia mawio ya jua watauheshimu utukufu wake. Wakati adui atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake na kumshinda.
The Redeemer will come to Zion and to those who turn from transgression in Jacob, says the Lord.
Mkombozi atakuja Sayuni kwa wale wa Yakobo wanaozitubu dhambi zao, asema Bwana.
The last verse, as for me, says the Lord, this is my covenant with them, my spirit who is upon you, and my words which I have put in your mouth shall not depart from your mouth, nor from the mouth of your descendants, nor from the mouth of your descendants, says the Lord, from this time and forevermore.
Kwa habari yangu mimi, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Roho wangu aliye juu yenu na maneno yangu ambayo nimeyaweka katika vinywa vyenu havitaondoka vinywani mwenu, wala kutoka vinywani mwa watoto wenu, wala kutoka vinywani mwa wazao wao, kuanzia sasa na hata milele, asema Bwana.
I want to speak today about the standard of the Spirit of God.
Nataka kunena siku ya leo kuhusu viwango vya Roho wa Bwana.
The Spirit standard, the God's Spirit standard.
Kiwango cha Roho wa Bwana.
We live in a world
Tunaishi katika dunia kama ilivyokuwa,
as it was, which is corrupt,
ambayo iko na
uovu, which is wicked,
uovu, ambayo ni ovu,
which does not allow justice,
ambayo haikubalishi haki.
which does not really give what is, people are taking what does not belong to them.
Watu wanachukua kile ambacho si chao.
People have gone into every kind of wickedness.
Watu wameenda kwa maovu mbalimbali.
It has become another terrible time
Imekuwa ni wakati mbaya sana,
that it is almost becoming difficult for us.
na inakuwa ni ngumu sana hata kwetu.
When you watch and listen to some of the news,
Ukiangalia habari pale televisheni
you are very hurt.
inakuumiza sana.
You get very disappointed.
Unasumbuka sana.
It's only that you cannot go out of this world, you must be there.
Ni vile tu huwezi toka kwa dunia hii, lazima uwe hapa, lakini ni mbaya.
But it is bad. However, I want to say this to all of us.
Lakini nataka kusema hivi kwa kila mmoja wetu,
God has not gone anywhere.
Bwana hajaenda popote.
The Lord has not been overthrown.
Bwana hajatolewa kwenye kiti chake.
He is still the King of Kings.
Bado yeye ni mfalme wa wafalme.
He is still the Lord of Lords.
Yeye ni Bwana wa mabwana
And he is in charge.
na ako imara.
I'm saying he is in charge.
Nasema ako imara.
I'm saying he is in control.
Nasema amechukua utawala.
It was so those days.
Ilikuwa hivyo nyakati hizo.
And when the Lord looked at that, when the Lord God looked at what was happening,
Mungu alipoangalia kile kilichokuwa kinatendeka,
he's speaking for his people.
ananena juu ya watu wake.
It comes a time, even when you desire to be righteous,
Inakuja wakati hata ukiamua kuwa mwenye haki,
when you want to be truthful,
unataka kuwa mkweli,
you become a victim.
unaumizwa.
Hello there, are we together? You become a victim. People begin to fight you.
Unaanza kupigwa na watu
And they begin to think of any way to make sure you are not there.
na wanaanza kufikiria tu vile hautakuwepo.
I want to tell you this.
Nataka kuambia hivi,
Do not be worried about that.
usijali juu ya hiyo.
Evil, because of evil people,
Kwa sababu ya watu waovu,
evil may not stop, may not come down.
maovu yanaweza kosa kuja chini,
But this is the word of God.
lakini hili ndilo neno la Mungu.
Evil shall not prevail.
Aha, maovu ya hayataendelea.
Can you hear me?
Na mnanisikia?
Evil shall not.
Maovu hayataendelea.
Tell your neighbor for me, evil shall not prevail.
Ambia jirani yako, maovu hayataendelea.
Tell them again, evil, the evil you see shall not prevail.
Mwambie maovu unayoyaona hayataendelea.
Asante. Mwingine amesema ni kweli, ni kweli. So the Lord is telling his servant,
Mungu anawaambia mfanyikazi wake,
a time will come
wakati utakuja
and I will begin to deal with them.
na nitaanza
Kabiliana now.
nitaanza kukabiliana nao
And I will work on it properly.
na nitakabiliana nao vyema.
Do you know something?
Unajua kitu?
God forced Nebuchadnezzar.
Mungu alimlazimisha Nebukadneza.
Now please, ambia huyo asilale, amuke tu. Amuke tu asikie niko karibu kumaliza hii mahubiri. Just about to finish.
Amke ama tuite Pastor Ng'ang'a.
Ama tuite Pastor Ng'ang'a, kuje na makofi. Cha cha cha. God forced Nebuchadnezzar
Mungu alimlazimisha Nebukadneza
to come to a point
aje mahali
of confessing that there is no God like the God of heaven.
ya kukiri ya kwamba hakuna Mungu kama Mungu wa mbinguni.
So if God will have to force some people,
Kama Mungu atalazimisha watu, atafanya hivyo.
he will do it. My prayer,
Ombi langu,
everyone here, let's not go that direction.
kila mtu hapa, tusipitie mwongozo huo.
God forced Nebuchadnezzar
Mungu alimlazimu Nebukadneza
from the palace. The palace, we're saying to palace.
kutoka kwa ikulu
He went to the, my wife says the bush, the wilderness, the forest.
akaenda pale msituni.
I don't understand.
Sielewi.
Listen to me.
Sikiza hii.
Evil will not prevail.
Maovu hayataendelea.
Wachana nao, dakika kidogo Mungu atadeal nao, atawafix.
Amen.
Atawafix. Nebuchadnezzar went for 7 good years.
Mfalme Nebukadneza akaenda kwa miaka 7.
God changed his system.
Mungu akabadilisha mwili wake.
Ikakataa nyama choma, ikaanza kukula nyasi. For 7 good years.
Kwa miaka 7 akakula nyasi.
Ikakataa nyumba ya dhahabu, ikakaa kwa majani. Nyama si nzuri kwa mnyama akulaye nyasi. Halo? Mkate choma si mzuri kwa mnyama akulaye nyasi. So God changed this guy.
Mungu alimbadilisha mtu huyu
And he went to the wilderness
na akaenda jangwani
for 7 years.
kwa miaka 7.
When the 7th year came,
Baada ya miaka 7,
Mungu akarudisha system. Jamaa akafikiria kumbe nyama ni mzuri na hizo vitu zingine. When he discovered himself,
alipojielewa,
akasema there is a God in heaven. So I'm telling you, church, evil shall not prevail.
nawaambia kanisa, maovu hayataendelea.
And then he's saying, if the evil continues, I will lift up the standard of my spirit
Na anasema kama maovu yataendelea, nitainua kiwango cha roho wangu
against that evil.
kinyume na uovu ule.
What is the standard?
Kiwango
Number one, the standard is that which is established as a rule or model by the authority.
ni kile kimewekwa na uongozi ambao uko.
It is also
Pia ni
the standard that which is established by the one who rules.
kiwango kilichowekwa na anayeongoza
And it is given as the measure for others to follow.
na kinapeanwa kama kipimo cha wengine wafuate.
It is also seen as
Na inaonekana kama
what is seen in the flag of every country
ile inaonekana katika bendera ya kila nchi
as the ensign of war.
kama alama ya vita.
For Kenya, when the flag is going up, we stand.
Hapa Kenya bendera inapopandishwa tunasimama.
Na usiposimama unashikwa. Na ukishikwa usiseme pastor hakukwambia. So I'm only saying this to us.
Nasema hivi kwetu,
The Spirit of God sets the standard.
Roho wa Bwana anaweka kiwango.
He sets the rule that we must follow.
Anaweka sheria ambayo lazima tufuate.
He puts up what cannot be changed.
Anaweka kile hakiwezi badilishwa.
Church, listen to me.
Kanisa mnisikize.
Nobody can change the authority that God has put.
Hakuna mtu anaweza badilisha mamlaka Mungu ameweka.
The standard that the Lord has established remains.
Kiwango kile Mungu amedhibiti kinabaki.
Now listen to me.
Nisikize hii.
Bible says, even those who neglected Jesus,
Biblia inasema hata wale ambao walimuacha Yesu,
will that day come,
siku hiyo ikija, watainama mbele yake na wakiri mbele yake ya kwamba Yesu ni Bwana.
bow before him and confess before him that Jesus is the Lord. Ah, you didn't hear that.
Hamkusikia?
The rule of God is established.
Sheria ya Bwana inathibitishwa.
Sisi wanadamu tuna choice moja. And when we deny that choice which God has given us,
Na tukikataa kuchagua kile Mungu ametupatia,
then we go down.
tunaenda chini.
Then we go down.
Tunaenda chini.
What am I trying to say today?
Nasema nini siku ya leo?
In a nutshell,
Kwa ufupi tu, msikize tu.
listen to this. God's hand is ever, ever able to save forever.
Mkono wa Bwana unaweza kuokoa milele,
And no limit to his power.
na hakuna kipimo kwa nguvu zake.
No limit to his power.
Hakuna kipimo kwa nguvu zake.
God can reach as far as ever and with a strong hand as ever.
Mungu anaweza fika mahali hapawezi kufikwa na mkono ambao uko na nguvu zaidi.
So he is just awesome.
Yeye ni mkuu.
Even if you have prayed and it has taken longer,
Hata kama umeomba na imechukua muda, usijali.
don't worry. The Lord delights in the prayers of the righteous.
Bwana hufurahishwa na maombi ya wenye haki.
So continue praying.
Endelea kuomba.
Isaiah chapter 65 verse 24.
Isaiah mlango wa 64 mlango
Na tano, 65 mstari wa 24. The Lord delights in the prayer of the righteous.
Bwana hufurahishwa na ombi la wenye haki.
So continue praying.
Endelea kuomba.
Number two, most important, sin separates us from God and causes us to face setbacks.
Ya pili ya maana sana, dhambi hutufanya tuwe tofauti na Mungu na inatufanya tupate shida.
Fight evil, fight sin, fight the battle.
Pigana na uovu, pigana na dhambi, pigana vita.
Tirelessly fight.
Bila kuchoka pigana.
I'm saying fight and fight and fight.
Nasema pigana, pigana, pigana.
Evil, fight against evil until you win, until I win.
Pigana na maovu mpaka ushinde na mpaka nishinde.
Now, just about to finish.
Ninapomalizia,
Joseph.
Yusufu.
Joseph. How many remember Joseph of the Bible?
Wangapi wanamkumbuka Yusufu?
What do you like much about Joseph?
Unapenda nini sana kuhusu Yusufu?
The victory.
Ushindi.
But the process was tough.
Lakini mchakato ulikuwa mgumu.
Sold by his own brothers.
Aliuzwa na ndugu zake.
As evil and as wicked as his brothers.
Waliokuwa ni waovu sana.
They sold him to Potiphar.
Walimuuza kwa Potifa.
As evil, as wicked as the wife of Potiphar.
Kwa muovu mke wa Potifa.
She tried to accuse and accused Joseph falsely.
Na akajaribu kumsema Yusufu.
And finally, Joseph went where?
Na baadaye Yusufu akaenda wapi?
Finally, Joseph went where?
Yusufu akaenda wapi?
Prison. Wacha nikwambie. I'm now finishing my preaching.
Namalizia mahubiri yangu.
If your brothers and sisters have risen up against you,
Hata kama ndugu na dada zako watainuka kinyume
and they have fought you so badly that they want to kill you,
na wanapigana na wewe wakumalize, usijali.
don't worry. Continue following the Lord.
Endelea kumfuata Bwana.
A time will come, and when the Spirit of God will raise up these same brothers and sisters will keep on fighting you.
Wakati utakuja, na wakati Roho wa Mungu atainua kiwango, hawa ndugu na dada wataendelea kupigana na wewe.
A time will come they will not understand what the Lord has done.
Wakati utakuja hawataelewa Bwana amefanya nini.
But I am telling you this, God is going to lift a standard which is going to bless you somewhere.
Nakwambia hivi, Yesu atainua kiwango ambayo itakuweka mahali.
Oh, they will come to you bowing.
Watakuja wakinama mbele zako, watakuja wakilia,
They will come to you crying. They will not know what to do.
hawatajua nini cha kufanya.
If you are accused by anybody like this wife of Potiphar,
Kama umesemwa na mtu yote kama mke wa Potifa,
because that is the way of life.
kwa sababu hiyo ndio njia ya maisha, hiyo ndio njia ya watu,
That is the way of people. And that is their lifestyle.
na hiyo tu ndio maisha yao.
They like it when we are down.
Wanapenda tukiwa chini.
Allow her to do it.
Mkubalishe tu afanye.
You may do nothing because you can't.
Utafanya, hakuna kitu cha kufanya kwa sababu huwezi.
Ah, yeah. You may do nothing because you can't.
Aha, utashindwa kufanya chochote.
And even if you can fight, you cannot fight the army.
Hata kama unaweza pigana, huwezi pigana na jeshi hiyo.
So if you will be pushed to the prison,
Hata ukisukumwa jela, wacha nikwambie, wakati utakuja.
let me tell you, a time will come. I'm saying a time will come.
Nasema wakati utakuja.
I'm saying a time will come.
Nasema wakati utakuja.
That same person who pushed you to prison will get yourself you in an office.
Huyo tu mtu aliyekusukuma jela atakutembelea ofisini na watasema, sijui, sielewi,
And they will say, I don't know. I don't understand. I am afraid.
naogopa.
Is this the person I saw that day?
Huyu ni ule mtu ambaye nilikuwa nimeona.
But you know what?
Lakini unajua nini?
When the standard of the Spirit of the Lord raises up.
Wakati kiwango cha roho kinainuka,
Hapana. Hapana wandugu na wadada. When the Spirit of the Lord raises up that standard,
Wakati roho wa Bwana anainua kiwango na anasema
and he says, Mrs. Potiphar, utakwenda kwa Josefu akupatie chakula.
mke wa Potifa,
Usipoenda utakufa. She will come there kneeling down.
atakuja akiwa ameinama.
When the Lord lifts up the standard,
Bwana anapoinua kiwango.
I like it.
Napenda hiyo.
I like it.
Napenda hiyo.
She had to come
Lazima angekuja.
because that boy was there.
Kwa sababu Yusufu alikuwa pale.
And he was now the senior.
Alikuwa ndio mkubwa.
It was not possible to put him in prison again.
Haingewezekana kuwekwa korokoroni tena.
If Joseph would have wanted, he would have put her in.
Yusufu angetaka angemuweka korokoroni.
Nyinyi hamshiki. When the Spirit of God
Wakati Roho wa Bwana
raises up the standard,
anainua kiwango,
evil may be there, will be there.
maovu yatakuwepo pale.
Hata hawa majamaa wasiwasumbue, wasiwatishe. You don't know what God will do.
Haujui nini Mungu atafanya.
I'm afraid when I look at some things.
Naogopa tu nikiangalia mambo mengine.
And I look at this word of God, I'm totally afraid. I say, God, lakini saa zilikwisha pole. Now,
Sasa
let's go back.
twende pale nyuma.
Those brothers who sold him,
Wale ndugu waliomuuza,
that wife who put him in prison,
huyo mke aliyemweka gerezani,
those men who saw him in prison,
wale watu waliomuona korokoroni, wakati ulikuja
a time came, he was taken from the prison
alitolewa kutoka jela
and he was made the,
akafanywa waziri mkuu.
I don't know whether, whichever, but he was second in power.
Alikuwa wa pili kwa uongozi.
And do you know something?
Na unajua nini?
Even the senior here
Hata ule mkuu zaidi
is surviving
anaishi
because of this gentleman.
kwa sababu ya huyu mtu.
Nikiwe, Niki, hebu tupigie Bwana makofi. When he will raise up the standard, when the Spirit of God will raise up that standard.
Amen. Amen. Roho wa Bwana itainua kiwango.
Wow, wow. There's going to be a change, a drastic change, powerful change, an immeasurable change, because it must stand no matter what.
Kutakuwa na mabadiliko. Mabadiliko yasiyopimika. Kwa sababu lazima isimame, haijalishi.
Now,
Sasa
my brother Dedan, I want you to get it right.
ndugu yangu Bishop Dedan, nataka uipate sahihi.
What I fear most
Ninachokiogopa sana
is when men become stubborn
wakati watu wanakuwa wagumu
and God begins to deal with them.
na Mungu anaanza kuwafanyia kazi,
They die and we must bury them.
wanakufa na tunawazika,
Because you cannot be stubborn to God.
kwa sababu huwezi msumbua Mungu.
He set the standard. He says it must be this way.
Ameweka kiwango, anasema itakuwa hivi,
We may not like it, but if that is the way it is, then we must accept and agree.
hata kama hatupendi lazima tukubaliane nayo.
So Joseph
Yusufu
is there.
ako pale,
He is helping the senior. He is helping Mrs.
anasaidia mkubwa wake, anamsaidia mke wa Potifa.
Potiphar. The brothers have come.
Ndugu zake wamekuja, wanataka chakula, walimuuza, ni sawa.
They need food. They sold him. It's okay. That Was within their power.
Hiyo ilikuwa tu karibu nao.
And may I tell you something?
Na nikwambie kitu.
People act within their power
Watu wanafanya kulingana na nguvu zao na wakati wao.
at their time. But the sons of Issachar,
Lakini watoto wa Isaka,
thank you, my son Wambua, for preaching to us.
asante Wambua kwa kutuhubiria.
They did not know that what they did
Hawakujua kile walichokifanya
was going to be used by God
kitatumika na Mungu
to lift up the standard of the life of Joseph.
kuinua kiwango cha maisha ya Yusufu.
They come to Joseph.
Wanakuja kwa Yusufu.
Their father says, we shall die
Baba yao anawaambia tutakufa kama hautaenda kutafuta chakula.
unless you go get food. And we cannot go get food anywhere
Na hatuwezi pata chakula mahali popote bali tu pale Misri,
except Egypt, where Joseph is the senior.
mahali Yusufu ndio mkuu.
Tutaendelea Sunday.
We will continue on Sunday.
But do you know something?
Najua kitu.
This day, I want to tell you this.
Siku ya leo nataka kuambia hivi.
Hata kama umetafuta kazi hujapata na wanasema vile wanasema, God is going to lift up the standard in your life.
Mungu atainua kiwango cha maisha yako.
The Spirit of God is going to raise up against that evil.
Roho wa Bwana itainua kiwango.
Even if you have been struggling, you have not got there.
Hata kama unang'ang'ana haujafika pale.
You have not reached where you are what you want to reach.
Haujafika mahali unataka.
Hold on, hold on, hold on.
Shikilia tu. Shikilia tu.
I'm saying hold on.
Nasema shikilia tu.
When this standard of the Spirit of God
Wakati kiwango cha Roho wa Bwana itadhihirika,
is going to manifest, signs, miracles, and wonders will happen in our life.
ishara na miujiza itatendeka kwa maisha yetu.
New things will happen in our life.
Mambo mapya yatatendeka kwa maisha yetu.
There is a God in heaven.
Kuna Mungu mbinguni.
I'm saying there is a God in heaven.
Nasema kuna Mungu mbinguni.
I'm saying there is a God in heaven.
Nasema kuna Mungu mbinguni.
From the pit
Kutoka kwa shimo
to the state house.
mpaka kwa ikulu.
When the standard of the Spirit of God
Wakati kiwango cha Roho wa Bwana inainuka.
raises up. Nitawamalizia Sunday. Hiyo ujumbe ni kali. But today, listen.
Leo sikiza.
I only want to say this.
Nataka kusema hivi.
Ambia jirani yako usijali.
Aha. Sijali.
Mwambie usijali. Hata kama hali ni mbaya usijali.
Si worry. Sikuwe na wasiwasi.
Mwambie soma hiyo andiko, kaa nayo. The standard, the Spirit of the Lord will raise up a standard.
Roho wa Bwana atainua kiwango.
Mwambie tena. Na usikufe.
Don't die.
Ngojea.
Wait.
Ngojea. The Lord is going to lift up a standard
Bwana atainua kiwango.
against that. It will shock you the results.
Itakushtua unapoona matokeo.
It will shock you the results.
Matokeo yatakushangaza.
I'm telling you, it will shock you the results.
Matokeo yatakushangaza.
Wengine mtakuja kunitafuta mniambie hatukujua, hatukuelewa. Because the Lord is God.
Bwana ni Mungu.
Anyway, tusimame, tusimame tu. Tusimame tu. Paul, the Lord our God
Bwana Mungu wetu
is the one
ni yeye
who will give us the standard.
atakayetuwekea kiwango.
And the standard will prevail.
Na kiwango kitaendelea.
You know, they humbled Abraham.
Unajua walimshukisha Ibrahimu
And they devastated his life.
na wakafanya maisha yake kuwa ngumu.
And they pushed him to a corner.
Na wakamsukuma mwisho.
They even tried to take part of his property.
Na wakajaribu kuchukua mali yake.
His son too, Isaac, they did the same.
Hata Isaka wakajaribu vile vile.
But can I tell you?
Lakini kwambie,
The Lord will always raise up a standard.
Bwana atainua tu kiwango.
The Spirit of God will always raise up a standard
Roho wa Bwana atainua kiwango
against that.
kinyume na hiyo.
I want to prophesy today that we will
Nataka kutoa unabii ya kwamba
not cry forever.
hatutalia milele.
We will laugh and laugh and laugh, laugh.
Tutacheka, tucheke na tucheke.
I also want to prophesy that there's going to be a turnaround.
Nataka kutoa unabii. Kutakuwa na mabadiliko.
The Spirit of the Lord is going to lift up our standard.
Roho wa Bwana atainua kiwango.
Some of those who called you names,
Ambao wanakuita majina
they will come crying and say, we are sorry.
watakuja wakilia waseme pole,
We didn't know.
hatukujua.
But the standard of the Spirit of God.
Lakini kiwango cha Roho wa Bwana.
Heavenly Father, we thank you today. I pray that you are going to lift up that standard in the life of everyone who is here, God. May you lift up that standard. There's a cry in our hearts. There's a cry in our lives. God, we wait for you. We look to you. You know everyone. You know everything. You are the Lord who owns silver and gold. You own the heavens and the earth. You got all the power and all the authority. I pray today, may you manifest yourself. And God, in the name of Jesus, I am asking that they're going to change things in our lives. That evil will not prevail at all. Because of your power, because of your grace, because of your mercies, because of your kindness, because of whom you are, you will lift up the standard. I pray that God, you're going to change it all round for the people of God here today. You will change it all round, God. I call you, I call you, I call you. I worship you, I adore you, I give glory to you. I say you are the Holy One. I say you are the mighty one, you are the powerful one. You're the one who owns every, you are the one in charge. You're the one in control. You are the one only and mighty God today. Heavenly Father, touch your people now. Touch them now, I pray. Minister strength to them that have been put down by the enemy, I pray. Lift their hearts again. Lift their hearts again. Holy Spirit, you did it. Do it now. You did it. I pray, do it now to your people. Lord Jesus, we know you overcame every evil, even the devil. You overcame our enemies. You were seated at the right hand of God, interceding for us. Let it be now to the sons and daughters of Njiru PEFA family. The Lord God, you bring the change to the glory of your name. And it is in Jesus' mighty name, our Lord, we pray, giving thanks and praise. And everybody said, Everybody said, Everybody said, Let us celebrate the Lord.
Amen. Amen. Amen.
Let us celebrate the Lord.
Amen.
Let us celebrate Jesus. Oh, let us celebrate God again. Is mighty. We don't believe in a small God.
Hatumwamini Mungu mdogo.
Tell your neighbor for me, shake them, tell them we don't believe in a small God.
Ambia jirani yako hatumwamini Mungu mdogo.
Okay. Muulize, wewe unaamini kweli? We will have a revival here on the date of 14th up to the whole of that week.
Tutakuwa na ibada ya uamsho kuanzia tarehe
14th to 18th May, 14th to 18th May.
14 mpaka tarehe 18 mwezi huu.
We'll have a revival here. We will want to see the power of God.
Nataka kuona nguvu za Mungu.
We'll want to see the touch of God.
Nataka kusikia uguso wa Bwana.
We'll want to see really the doings of God.
Nataka kuona matendo ya Mungu.
We hear the voice of the Lord.
Tusikie sauti ya Bwana.
14th to 18th.
Tarehe 14 mpaka 18 mwezi huu.
Just write somewhere. As we finish,
Tunapomalizia,
we would want to Engage the Lord more.
Nataka tumjue Mungu zaidi.
Love the Lord more.
Tumpende Mungu zaidi.
I'm giving one scripture
Nawape maandiko moja
which I want us to take very seriously.
Nataka tuchukue na uzito sana.
That is my prayer.
Hiyo ndio ombi langu.
Zechariah chapter number 12 verse 10.
Zakaria mlango wa 12 na mstari wa 10.
I want us to take that scripture
Nataka tuchukue andiko hilo
with us and home.
pamoja nasi na nyumbani.
We want it to be our lifestyle.
Nataka iwe ni maisha yetu.
Zechariah chapter 12
Zakaria mlango wa 12 mstari wa 10.
verse 10. Pastor Paul, read.
Nami nitamiminia nyumba ya Daudi na wakaazi wa Yerusalemu roho ya neema na maombi.
Amen.
Watanitazama mimi yule waliyemchoma, nao watamwombolezea kama mtu anayemwombolezea mwanawe wa pekee, na kusikitika kwa uchungu kama anayemsikitikia mzaliwa wake wa kwanza wa kiume.
Yeah. Yani tujawe, Mungu atujaze na roho wa neema na maombezi. Njiru Pefa Family, tujazwe na roho wa neema na maombezi. Hiyo iwe ndio DNA yetu. Neema na maombezi. Ifike mahali kama mwenzako waombi, unamwambia wacha nikaombe kwanza, tutaonana baadaye. Na hujanisikia? Kama mume wako waombi, unamwambia wewe lalanga, wacha mimi niombe. Kama unakaa na watu ambao wana allergy ya maombezi, unawaambia hapo ndio chakula yangu. We want to take that, adopt that and live that. Si Bwana wabariki.
Amen.
Si Bwana wabariki sana.
Amen.
Si Bwana wape neema nyingi na rehema nyingi na fadhili nyingi sana. Of course, leo ni siku yetu ya departments. We will only take 1 hour and then we shall be free. Pastor Paul, complete, finish for us.
Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God.
Our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, tusimame tu, shika mkono wa mtu. Tusimame tu, tusimame tu. Tuache kusema ni kama tumechoka. Bwana asifiwe. Shika tu mkono wa mtu. And now may the grace
Our Lord Jesus Christ,
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
fellowship of the Holy Spirit,
Amen. Mwambie, surely goodness shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
and mercy shall follow.
Ati? Oh, watu ambao walikuwa online pia, surely goodness and mercy be with you. Amen. Shalom.
What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before him, heavenly land adore him. What a mighty God we serve.